Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linakupa taarifa ya ujio wa ndege mpya aina ya Boeing 737 Max 9 ambayo inakuja hapo kesho ikitokea nchini Marekani. Fuatana nami Shunu na Haji. Mwaka 2016 Tanzania iliamua kufanya mapinduzi makubwa ya usafirishaji wa anga baada ya kuamua kununua ndege mpya ambazo zitaweza kutoa huduma kwa Watanzania, hali kadhalika na kuongeza mapato ya serikali. Ujio wa ndege ya Boeing 737 Max 9 itakuwa ni ndege 14 kati ya 16 ambazo zimepangwa kununuliwa na serikali.
Serikali imewekeza kwenye shirika la ndege kuangalia sekta nyingi, huangalii tu sekta ya usafirishaji. Sekta muhimu ambayo inaisukuma ama shirika la ndege inaifanya sekta hiyo ikue, ambayo na hiyo sekta ni muhimu sana kwenye uchumi wa nchi yetu, sekta ya utalii. Bahati nzuri, kama nyote mnajua, Royal Tour imeleta mambo mengi na utalii wa Tanzania umebadilika. Zamani Zanzibar kulikuwa na utalii wa beach, alafu huku bara kulikuwa na utalii wa mbuga. Sasa mtalii wengi wanaokuja nchini kwetu wanafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaangalia beach, anafanya mambo yake Zanzibar, akitoka anakwenda Serengeti ama anaenda Ngorongoro. Utampelekaje mtalii huyo Ngorongoro au Serengeti ama Arusha kama huna shirika la ndege? Sasa hapa ndio unaona hasa nafasi ya shirika la ndege. Hasa ukiangalia ufanisi wa shirika la ndege, huangalii tu ufanisi wa shirika la ndege pase, unaangalia ufanisi wa ndege kwenye sekta nyingi, kwa mfano kwenye utalii, usafirishaji wa mboga mboga na mambo mengi kwa mpigo. Sana naamini shirika la ndege linafanya vizuri na litaendelea kufanya vizuri. Tunalotakiwa tuendelee kuliimarisha na tuangalie masoko vizuri, then itakuwepo. Ukisema leo mashirika mengi ya ndege duniani haya make much profit, isipokuwa yanafanya service kwa huduma nyingine, kukuza utalii, kukuza hicho sijui biashara, inachangia hivyo.
Je, ipi mikakati endelevu ya serikali katika uwekezaji huu wa usafiri wa anga?
Kwa flying school itajengwa pale pale kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro na eneo tayari lipo, lakini in meantime, kwa kuwa maandalizi ya ujenzi wa chuo unaendelea na wameshapata eneo maalum kwa ajili ya kujenga chuo, wataanza kutoa mafunzo kwenye kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam, kwa kuwa tuna vifaa vya kisasa vya kuongoza ndege pale Julius Nyerere. Sasa hivi ndege zinaongozwa kwa rada. Tuna vifaa vinaitwa automatic dependent surveillance. Vile vile kuna vitu vinaitwa PBN, Performance Navigation Based Equipment, ambazo zimefungwa kwenye kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam. Kuna instrument landing system ziko pale kwa ajili ya kucontrol, kuongoza ndege zitue kwa usalama na kuziongoza kwa kisasa zaidi. Sasa hivi anga tunaongoza kwa kisasa kwa kutumia vifaa vya kisasa badala ya vile vifaa vya zamani ambavyo vilikuwa vinatumia procedure. Kwa hiyo tuna procedure na automatic dependent surveillance na anga liko surveyed, tuna radar ambazo zina control movement za ndege kuziruhusu zitue kwa usalama. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo na ndege za NIT zitaanza kutoa mafunzo pale, wakati huo wakiendelea kukamilisha chuo chao kujengwa katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Hata hivyo, Profesa Makame Mbarawa amesema dhamira ya serikali ni kuendelea kuwekeza zaidi katika sekta ya usafiri wa anga ili kuhakikisha utoaji wa huduma unakwenda sambamba na mahitaji ya sasa ya soko la biashara.
Demand ya watu tulionao, watu tunaohudumia sasa tofauti na mimi. Watu hawa tulionao, vijana wadogo .com hawa wanahitaji huduma kama kuliko ya leo ilikuwa ipatikane jana. Mimi ukiniambia leo mzee naweza kusema ah bana hivi, lakini hawa wanataka kusikia mambo ya leo leo. Anataka ndege ikidelay sasa hivi umeshampa taarifa tokea juzi.
Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa hili tunalijua changamoto, kwa sababu ndege inaweza kuchelewa, lakini jinsi gani unavyomweleza mteja wako, hiyo ni muhimu. Hasa wateja hawa wao kwenye WhatsApp, wao kwenye Twitter, wanataka instant information. Sio tu kwenye shirika la ndege, kwenye mashirika yote sasa hivi customer service ni jambo muhimu sana. Naamini ya Tanzania tunajua tunalo hilo changamoto, tunaenda nalo. Kukuja kwa ndege nyingine kutapunguza hasa delays kama alivyosema mtaalamu. Lakini jambo la muhimu nafikiri Air Tanzania, na tumeelekeza sana, waende wakasiliane na wateja wao. Tanzania watu wengi wanaipenda Air Tanzania. Let's be honest. Wanaipenda Tanzania na wanataka wasafiri na Air Tanzania. Lakini na sisi tuliopo zamana lazima tukatoe huduma mzuri. Ndege inaweza kudelay, lakini jinsi gani unavyomfahamisha mteja wako ndio muhimu. Ukimpa message ndege inadelay masaa 7, unampa message saa 12 jioni, sio sahihi. Sio sahihi, lazima tukubali. Na naamini kuna room ya kufanya hiyo huduma hiyo kuendelea. Kwa hivyo naamini bado Air Tanzania lazima tujitahidi. Kwa upande wa serikali tunaleta ndege za kisasa, tunaamini hizi delay zitapungua, lakini kwa upande wetu sisi waendeshaji wa Air Tanzania inabidi tuongeze juhudi hasa katika kuwahudumia wateja wetu. Umeelewa kaka? Siku hizi watu hawataki kwenda kuqueue pale kuanza kufanya registration, kufanya nini mnasema ku check in. Mtu anataka kwenda electronic, akifika anagusa passport yake anaondoka. Lakini ya Tanzania bado. So kuna nafasi kubwa sana kwenye shirika letu la ndege kuimprove services. Umeelewa kaka? Naamini tunakwenda huko sasa. Tunaingiza ndege, tunajipanga zaidi, lazima twende huko. Sasa mtu akija pale ama ana check in akiwa nyumbani. Mimi niko nyumbani kwangu nasafiri saa 5, sasa hivi nimesha check in. Nikifika pale na kwenda kwenye security checking, alafu naingia, lakini sendi tena kwenye counter. Na hivyo ndio watu wanavyofanya. Air Tanzania nalijua, inabidi wafunguke waende mbele zaidi.
Kwa habari zaidi kuhusu mapokezi ya ndege hii aina ya Boeing 737 Max 9, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.